La mapema ambayo nitakiwa lifahamike ni kwamba kama kuna mtuhumiwa namba moja wa udhalilishaji ilitakiwa awe Christina Shusho mwenyewe, ambaye kwa sehemu kubwa yale maneno ambayo niliyasema nilinukuu kutoka kwake yeye mwenyewe. Ni kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye alisema kuachana na mwanaume aliyekutoa matongotongo, wewe ujue tu baadaye utaenda kuolewa na mwanaume mwingine, kitu ambacho mwisho wa siku utakuwa ni umalaya tu. Ni aina ya umalaya kwa mujibu wa Biblia. Hilo neno limenyoka moja kwa moja, atakaye acha mumewe na kuolewa na mwanaume mwingine azini au afanya umalaya. Sasa kitendo cha kwamba yeye mwenyewe hajajituhumu, nadhani mtuhumiwa namba moja ilikuwa awe yeye, lakini pia sijajua atashtaki wangapi, kwa sababu walio komenti na kusema hilo jambo kwa mujibu wa neno la Mungu si sawa ni maelfu, kama si malaki, kama si mamilioni ya watu waliotoa klipu mbalimbali, maelezo mbalimbali na kusema hicho kinachofanywa si sawa kwa mujibu wa neno la Mungu ni maelfu. Inawezekana wa kumshtaki tu ni Mbarikiwa, kwa sababu aidha ndiye ambaye Mungu ameruhusu neno la Mungu la mateso yatimie kupitia yeye. Lakini kimsingi walioongea hilo ni wengi. Biblia inataka tuonyane. Biblia inataka mahali tunapo ikishindikana kabisa, inasema kwamba ndugu, katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari 20, ndugu adumuye kutenda mabaya aonywe au asemwe au akaripiwe mbele ya wote, ili wengine wajifunze au waogope. Kwa hiyo nahisi kwamba pengine kuna jambo zaidi ambalo naona tukimtesa Mbarikiwa ni kama kuna mahali sasa, kuna kitu ambacho aidha inaweza ikawa mtu anataka kujisafisha ama kutisha watu. Jambo kubwa ni kwamba huwezi ukajisafisha kwa kufanya mabaya zaidi. Huwezi ukajisafisha kwa kumchafua au kwa kujaribu kumpiga, kumtesa mtu anayejaribu kukusafisha. Kwa hiyo mimi nahisi kwa kipimo hicho, yani kwa jambo hilo ambalo anajaribu kulifanya, mimi nahisi atajichafua zaidi. Hata kama Mbarikiwa atafungwa kwa hila, kwa sababu hapo kitakachotumika ni hila. Kama ni kufungwa, mtuhumiwa namba moja ni Christina Shusho mwenyewe ambaye alisema ubaya wa kuachana na kwamba mbele utaenda kufanya umalaya tu ama utaenda kufanya kuzini tu na mwanaume mwingine, ambacho kwa mujibu wa Biblia ni umalaya. Kwa hiyo najua kabisa kwa vyovyote vile yeye mwenyewe atajichafua zaidi. Lakini zaidi ya hayo ni wasii watu wote mnaosikia ni kwamba kesi hii haipo Mbeya. Asante kwa sababu mamlaka polisi wanafahamu mimi ni mtu ambaye niko tayari kusimama nyuma ya kile nilichokisema wakati wote na mahali popote, ya kwamba siwezi kukikimbia ninachokuwa nimekisema, bali nitakisimamia. Kwa hiyo kesi haitakuwa hapa, imefunguliwa Dar es Salaam, na kwa sababu ni kesi ya kimtandao, wao wanasema kesi ya kimtandao haiangalii kosa inapokuwa limefanyikia, inaweza ikafunguliwa popote. Hayo nadhani mengine tutayajua mbele kwa wanasheria, lakini sisi tunaitika kesi itakuwa Dar es Salaam, amefunguliwa Dar es Salaam Ilala. Kwa hiyo naamini wengi mnafahamu kwamba sina uwezo wa kusafiri kwa njia ya basi, kwa njia ya gari. Kwa hiyo ukizingatia na kwamba na Mbeya kuna kesi nyingine ambayo tarehe 27 tutasimama mbele ya kesi hiyo, basi ujue baada ya hapo tumeomba tutimize kwanza wajibu wa kesi hiyo tarehe 27 na baadaye tarehe 29 tuwe Dar es Salaam kuitikia wito Polisi na hatimaye bila shaka aidha kwenda.